Nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutoa fedha hizi bilioni 19 kwa ajili ya mradi huu wa kutoka kwenye vijiji sasa tunaingia kwenye vitongoji katika mkoa wa Mwanza. Kama ulivyosema, vijiji 544 viko vichache sana kwa sababu maalum havijafikiwa. Niliwahi kufanya ziara kule Magu, nikaambiwa wilaya yote ya Magu umeme haujafika kijiji kimoja cha kisiwani, ni kwa sababu ya upekee wake.
Cha kisiwani.
Lakini bado serikali inafanya jitihada kuhakikisha hata hawa na wenyewe wanapata huduma ya nishati. Sasa ninaamini nishati ziko za aina nyingi, lakini na wao watafikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji mkubwa wa sekta ya umeme katika mkoa wa Mwanza. Huyu mtu wa TANESCO anafahamu mkoa wetu tunatumia umeme hatufikishi megawati 100, lakini tunazo zaidi ya megawati 100, lakini matumizi yetu nafikiri kati ya megawati 80, 86, 86. Kwa hiyo nilikuwa nawatania watu, ukiona umeme umekatika mkoa wa Mwanza kutakuwa na jambo mahususi, labda kunguru amekaa kwenye waya wa umeme au transformer imepata hitilafu, lakini kwa maana ya megawati tulizo nazo zinatosheleza mahitaji yetu na zinabaki. Lakini kwa sababu mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unakuja kasi kwenye uchumi na tuna miradi ya kimkakati ambayo hivi karibuni itakuwa imeanza ku take off, ikiwemo pamoja na SGR, swala la uwanja wa ndege unaopanuliwa bilioni 13, tunamaliza Kigongo Busisi, interaction kubwa ya kibiashara itatokea hapa. Tuna soko la mjini kati shilingi bilioni 123 litazinduliwa. Kwa hiyo tutaanza kupata pia utilization kubwa ya umeme katika mkoa wetu. Kwa hivyo niseme tu serikali ya Rais Samia katika mkoa huu wa Mwanza katika sekta ya nishati na umeme tunafanya vizuri sana, lakini pia REA wanafanya vizuri, na bila shaka mradi huu pia wa kwenye vitongoji, wale ambao walikuwa waamini kwamba tunatoka kwenye vijiji sasa kwenda kwenye vitongoji, sasa waamini kwamba mradi wa kwenda kwenye vitongoji, nia ya serikali mwananchi yote apate nishati ya umeme. Mkandarasi Selex ninaamini ana uwezo kwa historia mlioisema, lakini wito wangu kwao wanapofika hapa lazima watumie vijana wa mkoa wetu, wa vijiji vyetu, wa vitongoji vyetu katika kupata ajira katika huu mradi katika vitongoji. Kumekuwa na baadhi ya tabia mbaya za wakandarasi, na kama wanielewi kwa Kiswahili nyinyi mtawafikishia ujumbe wangu kwamba analeta vijana hata wa kuchimba mashimo kutoka Dar es Salaam, analeta vijana. Sasa mradi unafanyika kwenye kitongoji X, una haja gani ya kutoa mchimba shimo kutoka kijiji Y? Hii inaitwa effect of economic multiplier. Jambo linapofanyika, serikali inapowekeza katika nishati kwenda kwenye vitongoji, matumaini yetu pia na vijana wenye kwenye vitongoji hivyo waguswe na maendeleo direct kwa kupata umeme, indirect kwa kupata ajira kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo tumieni vijana wazalendo katika maeneo yetu, watafanya kazi nzuri, watawachimba mashimo, wataweka nguzo, watalinda miundombinu, na hiyo pia itakuwa mnakuwa karibu nao, hata miundombinu hawatachoma miundombinu, nguzo na vitu vya namna hiyo. Hawatoiba nyaya kwa sababu wanajua kwamba project hii ina manufaa kwetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Lakini pili, serikali inapowalipa nyinyi msiwageuze wale kuwa watwana, na nyinyi muwalipe kwa wakati. Tumekuwa tunapata changamoto, serikali inalipa fedha kwa mkandarasi, mkandarasi akishalipwa fedha anaanza kuona umuhimu ni wa hawa wanaofanya nao biashara huko, lakini kumbe wale ambao wako chini wanafanya kazi ndogo ndogo hawapati fedha kwa wakati. Lakini pili, kuwapunja malipo yao. Unajua, unawachukulia kwamba hawana uelewa, wako kwenye vitongoji huko. Hapana. Kwa hiyo rate za serikali ambazo hawa wamekoti kwamba uchimbaji wa shimo, kusimika nguzo ni kiasi fulani.
Nyinyi TANESCO, nyinyi REA na sisi serikali tuhakikishe fedha ile inamfikia mwananchi. Badala umeandika shilingi 5,000, hawa watu wanataka kutoa shilingi 1,000. Huo ni unyonyaji. Lakini pili, nyinyi mnaojua kwamba hii reti ni shilingi hii, msipo wasimamia hawa kutoa reti hiyo, mnawaumiza Watanzania. Maana hii kampuni ninaiona hii sio ya Watanzania. Sasa wako Watanzania wanaopata ajira humu. Nyinyi Watanzania wenzao lazima muwasimamie. Tuwasimamie Watanzania wenzetu watakapofanya kazi. Tunatakiwa tunufaike na miradi ambayo inaendeshwa na serikali ya nchi yetu. Tukifanya hivyo tunawatendea haki Watanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri mtakuwa wote nyinyi mmenielewa.
Tumekuelewa.
Na mimi mkuu wa mkoa ninapofanya ukaguzi wa miradi, nikiona mambo hayaendi sawa, mimi siwezi kunyamaza kimya, kwa sababu mradi huu ni wa serikali na serikali hapa mkoani ni mimi mkuu wa mkoa na watu wangu.